Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa kuwa kwa mara ya mwisho tukio kama hili la uteketezaji wa silaha haramu lilifanyika katika uwanja huu wa Shabaha mwaka tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Na hii ni mara ya tano zoezi kama hili kufanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia hafla hii kama chachu ya kuanza kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na kutoa taarifa zitakazosaidia kufichua uhalifu, wahalifu na wale wanaojihusisha na kumiliki au kutumia silaha haramu katika shughuli mbalimbali za kiuhalifu hapa nchini. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kuwa kama ndugu zetu walikuwa wanamiliki silaha kihalali na kwa sasa wakawa wamefariki, msiendelee kumiliki silaha hizo, badala yake mzisalimishe katika jeshi la polisi wakati taratibu za mirathi zinaendelea. Tunaweza tukarithi majumba, tukarithi magari, lakini taratibu za kurithi silaha zimewekwa na ni lazima zifuatwe. Niwasisitize wananchi wote katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni rasmi, sisi kupitia kamati za ulinzi na usalama tumeshirikiana vyema kabisa na jeshi la polisi kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya kisheria na madhara ya kijamii ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. Tumeendelea kutumia kamati za ulinzi na usalama kufanya vetting ya nani anatakiwa kumiliki silaha, na tumeendelea kufanya operation katika wilaya zetu zote za Dar es Salaam kuhakikisha wale wanaomiliki silaha kinyume cha sheria zinachukuliwa. Zoezi hili linakwenda vizuri na kwa kweli jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam na kanda wapigiwe makofi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea. Sisi tunaamini Dar es Salaam ikiwa salama, Tanzania inakuwa salama. Kwa kazi hii imefanyika kwa maana ya operation, lakini kazi hii inaendelea kufanyika kwa jukumu la kamati za ulinzi na usalama kujua ni nani anafaa na nani hafai kumiliki silaha. Matukio ya matumizi ya silaha katika maeneo yetu yanazidi kupungua, na hii ni kutokana na uelewa wa kutosha unaojengwa na jeshi la polisi na ufuatiliaji makini unaofanywa chini ya makamanda wetu wa polisi katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuendelee kukuhakikishia wewe na kumhakikishia Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu kwamba zoezi hili la kuhakikisha silaha haramu zinaondoka katika jamii na wamiliki wanaotakiwa kumiliki sheria wanapewa haki hiyo kwa mujibu wa utaratibu, tutalifanya vizuri ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama.
Kupitia kampeni hiyo, wananchi walipata mwamko mkubwa wa kusalimisha silaha haramu kwa hiari. Hadi kufikia tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, jumla ya silaha 1220 zilikuwa zimesalimishwa kwa mchanganuo ufuatao: bastola 18, magobore 1049, shotgun 122, rifle 30, AK47 ambayo almaarufu inajulikana kama SMG ilikuwa ni moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tumekusanyika kwa ajili ya kushuhudia tukio muhimu la uteketezaji wa jumla silaha haramu 6208, ambapo kati ya silaha hizo silaha 1220 na 228 zilisalimishwa katika kipindi cha mwezi wa msamaha wa Afrika wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari mwaka 2022, lakini pia mwaka 2021, na silaha 4760 zilikamatwa katika operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu. Mchanganuo wa silaha zitakazoteketezwa siku ya leo ni kama ifuatavyo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Magobore yako 5562, rifle ziko 209, bastola ziko 36, G3 iko moja, SMG ambayo niliitaja pale kama AK47 jumla ziko 119, SRA ziko 11, shotgun 259, FN 5, Uzi gun 2, Shotgun 1, Shipistol 1 na Sterling gun ziko 2.
Utekelezaji wa mpango huu utasaidia kuimarisha amani na utulivu nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kuunga mkono makubaliano ya Umoja wa Afrika Wa kuondosha silaha haramu barani Afrika, serikali ilitoa msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote ambaye angesalimisha silaha haramu katika kipindi cha mwezi Septemba hadi Oktoba 2022. Ili kuhakikisha kuwa taarifa za msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu zinawafikia wananchi wa mijini na vijijini, serikali ilizindua kampeni za usalimishaji wa silaha jijini Dodoma tarehe 5 mwezi wa 9 2022. Na baada ya uzinduzi huu ambao bahati nzuri ni mimi huyu huyu nilishiriki kuzindua na ni mimi huyu huyu nahitimisha mwaka huu.
Makofi mengi kwake.
Jeshi la polisi liliendesha kampeni nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha haramu. Kampeni hizo zilifanywa kwa kushirikiana na kamati za usalama za mkoa na wilaya, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa dini na waandishi wa habari. Na kwenye hili waandishi wa habari tunawashukuru sana sana kwa kufikisha taarifa hizi kwa umma. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari imefanyika nchini kwa miezi miwili ya Septemba na Oktoba 2022. Kampeni hii ilitakiwa ifanyike kwa mwezi mmoja, lakini kutokana na matokeo ya mwaka 2021 kutokuwa ya kuridhisha, ambapo ni silaha 228 tu zilisalimishwa nchi nzima, ndipo serikali iliamua kutenga miezi miwili ili kutoa fursa ya elimu na uhamasishaji zaidi kwa wananchi kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mikutano ya hadhara. Mwaka huu jumla ya silaha 1220 zimekusanywa katika kipindi cha usalimishaji. Na nimeelezwa mkoa ulioongoza kwa ukusanyaji idadi kubwa ya silaha ni Tanga, ambapo zikusanya silaha 488, ukifuatiwa na mkoa wa Tabora silaha 247 na mkoa wa Pwani silaha 111. Baada ya kujumlisha na silaha haramu zilizosalimishwa mwaka 2021 na zile zilizokamatwa kwenye operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu, jumla ya silaha 6208 zitateketezwa leo. Hapa nilipongeze jeshi la polisi na wadau wake wote kufanikisha kusalimisha silaha hizi 6208, kwa sababu kama zisingepatikana zote hizi, usumbufu kwa wananchi wenzetu ikiwemo na sisi wenyewe bila ya shaka ungekuwa mkubwa sana. Pengine nitoe maelekezo sasa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama vifuatilie kujua sababu hasa kwa nini mikoa hii mitatu na mingine inayofuatana kwa wingi wa silaha zimekuwa na silaha nyingi sana. Silaha hizo zinatoka wapi? Chanzo chake, source, na kuandaa mikakati mbalimbali ya udhibiti wake. Lakini sisi tukadhani zimepatikana Tanga tu, Pwani na Tabora, lakini kumbe zimepatikana maeneo mengine kule zinakwenda kuwekwa ili zitumike. Kwa hiyo tutafute vyanzo halisi ili tudhibiti kule zinakotokea silaha hizi. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, swala la ulinzi na usalama ni la muhimu katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwani pasipokuwa na usalama watu hawawezi kutulia kushiriki katika kazi za uzalishaji mali kwa lengo la kujipatia kipato. Silaha haramu zinachangia kwa kiasi kikubwa katika kuvuruga amani na hivyo kuhatarisha kukua kwa uchumi wa taifa letu. Uzagaaji wa silaha haramu hutishia demokrasia na maendeleo ya nchi. Silaha haramu husababisha migogoro, mauaji na makosa mengine makubwa. Serikali ya Tanzania itaendelea kuhakikisha kuwa inasimamia hali ya usalama wa nchi na watu wake kwa kuzingatia kuwa utawala bora ni njia ya kuhakikisha kukua kwa uchumi wetu na ustawi wa wananchi wetu. Hivyo leo tunaposhuhudia uteketezaji wa silaha haramu ni hatua muhimu katika kuhakikisha kuwa raia wanaendelea kustawi kiuchumi bila kuathiriwa na kitu chochote kitakachowafanya wakose amani ya kutekeleza majukumu yao ya kiuchumi na kijamii. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwashukuru wadau wetu tena UNODA, United Nations Office for Disarmament Affairs, na Umoja wa Afrika, African Union AU, kwa kutupa msaada wa kuendesha kampeni za usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari na uteketezaji wa silaha hizo. Niwashukuru pia kituo cha kikanda cha kuratibu udhibiti wa uzagaji wa silaha haramu, Regional Center on Small Arms RECSA, kwa kuratibu mradi huu. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii pia kulipongeza jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kwa kufanikisha kukusanya silaha hizo haramu ambazo zilikuwa mikononi mwa wahalifu.
Nitoe shukrani kwa kamati za usalama na viongozi wa serikali za mitaa kwa kufanikisha kampeni za uhamasishaji wa wananchi kujitokeza na kusalimisha silaha haramu. Niwashukuru viongozi wa dini kupitia BAKWATA, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, Umoja wa Makanisa ya Huduma ya Kitume na Kinabii, pamoja na uongozi wa Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuitikia ombi letu la kuhamasisha waumini wetu kuhusu kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu. Niwashukuru Bwana Buberu wa Kaiza ambaye alikuwa mshauri wa mradi Monitoring and Evaluation Consultant na Faraja Dogeje ambaye alikuwa mshauri kwa upande wa vyombo vya habari Media Consultant kwa kazi nzuri sana walioifanya. Shukrani ziende kwa vyombo vya habari vyote vikiongozwa na Shirika la Utangazaji la Taifa TBC Tanzania kwa kuandaa vipindi maalum vilivyolenga kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha haramu. Lakini tusimsahau ndugu Ndolela kwa kazi nzuri aliyofanya, kwa nyimbo nzuri, lakini kwa kweli ukiangalia viatu vyake vinaonyesha jeshi la polisi lina watu wenye vipaji tofauti tofauti, lakini kipaji chake cha kuimba kinatoa ujumbe mzuri sana kwa umma na pia imekuwa sababu ya watu kusalimisha silaha hizi. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tanzania itaendelea kushirikiana na taasisi za kikanda na kimataifa katika kutekeleza makubaliano ya kupambana na uzagaaji wa silaha haramu. Baadhi ya makubaliano ambayo tumesaini, ambayo tuna dhamira ya kuendelea kuyasimamia na kuyatekeleza ni mpango wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na biashara haramu ya silaha wa mwaka 2001, United Nations Program of Action to Prevent, Combat and Eradicate the Illicit Trade in Small Arms and Light Weapons in All its Aspects, UNPOA. Itifaki ya Umoja wa Mataifa katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu ya mwaka 2001, yani UN Protocol to Prevent Illicit Arms and its Diversion. Tamko la Bamako katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu barani Afrika la mwaka 2001, Bamako Declaration of 2001. Nne, itifaki ya Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika ya mwaka 2001, SADC Protocol for Prevention and Control of Illicit Arms, Ammunition and Other Related Materials in all its aspects. Itifaki ya Nairobi ya mwaka 2004, Nairobi Protocol for Prevention and Proliferation of Small Arms and Light Weapons in the Great Lakes Region, the Horn of Africa and Neighboring States. Mwisho, makubaliano ya Umoja wa Afrika ya kuondosha silaha haramu, Silencing the Guns in Africa, kwa kutangaza mwezi Septemba kuwa ni mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kuanzia mwaka 2017 hadi 2030, ambapo hafla hii ya leo ni utekelezaji wa makubaliano hayo. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, silaha zinazosalimishwa kupitia mpango huu wa Umoja wa Afrika wa usalimishaji wa silaha haramu zinateketezwa leo. Tukio hili la leo la utekelezaji wa silaha haramu linafanyika kwa uwazi ili wananchi waweze kushuhudia madhara yatokanayo na kutenda uhalifu, hususan uhalifu wa kutumia silaha za moto. Naamini kuwa wananchi watalipa ushirikiano mkubwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Nimeambiwa pia kuwa vyuma vitakavyotokana na uteketezaji wa silaha vitayeyushwa ili kusiwe na uwezekano wa kifaa chochote kutumika katika kutenda uhalifu. Sasa tumetaja sana ushiriki wa serikali za mitaa, lakini naomba nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kuhusu ushiriki mpana zaidi wa watu wa serikali za mitaa. Kwa siku zijazo, tuimarishe ushiriki wa mamlaka za serikali za mitaa kwenye uzinduzi na kwenye kilele. Wananchi wao ndio huathirika zaidi. Kwa hiyo ni vema kama hivi leo tulitarajia labda madiwani wa mkoa mzima wa Dar es Salaam ambao wananchi wao kwa njia moja au nyingine wameathirika wangeshuhudia tukio hili ili wakati wa vikao vyao vya siasa kwenye maeneo yao wayafanye hayo. Lakini pia viongozi wa serikali za mitaa na hasa maeneo ya jirani, tungetegemea viongozi na kamati zao za mitaa wawepo washuhudie jambo hili, lakini niliona hata walipoita viongozi wa serikali za mitaa walisimama watu wachache sana. Kwa hiyo jeshi la polisi tujipange, kama tatizo ni chai kwamba itakuwa mchapalo, kutakuwa na shida, tujipange kibajeti, lakini la muhimu zaidi ni ujumbe wetu wafikie wananchi walio wengi zaidi. Lakini kama mchungaji alivyosema wakati wa dua, tumehitimisha zoezi la usalimishaji wa silaha haramu na msamaha hii leo, Lakini tusikae tukasubiri miezi mingine. Kama ambavyo jeshi la polisi linaendelea kupambana na uhalifu ikiwemo uhalifu wa kumiliki silaha kinyume cha sheria, wananchi tuendelee kuwa macho, kuwafichua wale wote ambao hawakujitokeza katika kipindi hiki cha msamaha ili waweze kushughulikiwa ipasavyo na vyombo vya usalama likiwemo jeshi letu la polisi. Baada ya kusema haya, kwa mara nyingine napenda kuwashukuru wageni wetu toka UNODA, Umoja wa Afrika, pamoja na wageni wetu kutoka RECSA kwa msaada mliotupatia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.